Ukitazama ukatafakari asubuhi, mchana na usiku, ukajaribu kwenda kwenye misingi mizuri, unatafakari nini? Unaelekea, una uelekeo upi? Ni jambo gani unaridhania kwamba ni kipi kitatokea kwako wewe? Yaani baada ya unaweza kuweka ukaangalia target yako miaka 10, 20, miaka 30, miaka 5, 2, 3 ijayo, target yako ni nini? Ni kitu gani? Kwa mambo mengine yako kwenye kwako wewe sio nini. Ni wewe unaona nini, sio watu wanaona nini. Ni wewe una think nini, sio watu wanawaza nini. Kwa sababu tunasema kwamba the way you think work for you, the way you think work for your direction. Tena hiyo ni direct, sio indirect. Ukiwa na mtazamo fulani wa hofu, jua hata mambo mengine ambayo yalikuwa yanakuogopa yanaanza kushuru kuogopa, yanakuwa yanakusogelea kila wakati. Lakini kwambie, dunia hii unayoiona kama jinsi unavyoitazama, ipo katika dunia hii ya macho unayoiona wewe ukiwa unatembea mchana, lakini kuna ile dunia inapofika ile jioni, usiku ule unapozima au unapolala kuingia usingizi mzito, kuna dunia nyingine ambayo tunasema ni ulimwengu katika nafsi, ulimwengu katika roho, na hiyo ipo ambayo inakuwa kwenye mfumo wa moja kwa moja katika mawazo yako, na hiyo ipo pia. Hiyo ndio huwa haiongopi, hiyo ndio inabeba taswira kamili ya future yako katika macho tunayoyatazama sisi watu wengine. Maana yake kama changanyikeni, huwezi kuelewa vizuri mpaka uingie kwenye yamebeba sana tafsira, lakini jambo muhimu na bora la kufikiri, hakuna kitu bora sana kama cha kwanza kuwa katika afya njema, yani kuwa na uzima. Uzima ni kitu bora kuliko mambo mengine yote kwenye ulimwengu. Uzima ni bora sana, ukiwa na nguvu, ukiwa na uwezo.